Ninaelekeza masuala yafuatayo. Moja, kila mtumishi ana wajibu anaopaswa kutekeleza. Wote tunafahamu hakuna haki pasipo wajibu, hivyo kila mmoja akafanye kazi kwa weledi, uzalendo na ubunifu. Pili, mnapojadili utekelezaji wa bajeti, ni vyema mkaangalia kwa kina utekelezaji wa masuala yote yaliyotolewa ahadi bungeni wakati wa uwasilishaji wa hotuba ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Tatu, kuendelea kuzingatia sheria mbalimbali katika kutekeleza majukumu, hasa sheria mpya ya manunuzi. Hili swala nalisisitiza na naomba mkalizingatie. Nne, shirika kuendelea kuwa wabunifu katika utoaji huduma. Hii itawezesha shirika kufanya vizuri zaidi. Tano, shirika lihakikishe linafanyia kazi hoja zote za ukaguzi. Sitarajii kupata hati yenye mashaka au zisizoridhisha kwa shirika hili. Mkajipange vyema. Sita, mikakati mnayopendekeza isiwe ya kufikirika, iwe yenye uhalisia na inayotoa matokeo tarajiwa. Saba, shirika hili ni la kimkakati, hakikisheni wataalamu wa ndani wanatumika kutekeleza majukumu nyeti ya shirika. Na nane na mwisho, mafunzo kwa watumishi yatolewe mara kwa mara ili kuongeza tija. Ndugu wajumbe, serikali kwa upande wake itaendelea kuweka sera, sheria, kanuni stahiki pamoja na kujenga na kuboresha miundombinu ya kitaifa kama vile mkongo wa mawasiliano, anwani za makazi, kuimarisha njia za usafirishaji na mawasiliano ili kurahisisha utoaji wa huduma za posta na usafirishaji wa haraka. Aidha, tutaendelea kushughulikia changamoto zinazoleta mkwamo katika maendeleo kama vile malimbikizo ya madeni ya kodi, dhamira ikiwa ni kuwa na mazingira wezeshi na rafiki katika utekelezaji wa majukumu yenu.
Katika kuhakikisha yanakuwepo mahusiano mazuri kati ya taasisi na watumishi ndani ya taasisi, chini ya sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma sura namba 19 ya mwaka 23 imeweka utaratibu wa kuanzishwa mabaraza ya wafanyakazi kwa dhumuni la ushirikishwaji wa watumishi katika maamuzi yanayohusu utekelezaji wa mipango na bajeti iliyopita na mipango na bajeti ijayo. Kwa shirika letu la Posta Tanzania, baraza hili la wafanyakazi unalokwenda kulizindua hivi punde ni baraza la 10 tangu kuanzishwa kwa shirika, na baraza hili lina jumla ya wajumbe 87. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wa 31 wa Baraza Kuu la Wafanyakazi unatarajiwa kuwa na mambo makuu mawili ambayo ni mafunzo kwa wajumbe wa baraza pamoja na kikao chenyewe cha baraza.